Pamba Jiji, Pamba Jiji ndo kitaka ya Mwanza inaleta magwiji.
Pamba mwanzo mwisho uhakika.
Pamba nawapenda, I love you.
Pamba kwanza ndo timu ya Mwanza, ina washabiki wengi, ndo kwamba sisi tunaitangaza.
NBC Championship League.
Kwa majina naitwa Omar Rashidi Chibada, ni mzaliwa wa Dar es Salaam, nimekulia Tabata. Mimi shule ya msingi nimesoma Kimanga na sekondari nimesoma shule inaitwa Migombani, Migombani Secondary School ambayo ipo Tabata Segerea. Maisha yangu ya soka nimeanzia katika uwanja unaitwa Twiga ambao upo Tabata katika kata ya Kisiwani. Yeah, ndo nilipoanza maisha yangu ya soka. Soka mimi nimeanza niko shule, lakini shuleni hatukuwa tuchezi sana mpira, lakini mtaani katika huo uwanja wa Twiga tulianza kucheza hii mpira makaratasi, chandimu nini. Yeah. Mimi mtu aliona kipaji changu anaitwa Hamis Kinonda ambaye naye anakaa Kisiwani, hiyo yote Tabata. Ndo aliona kipaji changu akasema unaweza, akanitoa katika mpira makaratasi ndo nikaingia katika mpira sasa rasmi wa gozi, yani kuanza kuucheza. Hamis Kinonda ni kocha ambaye katika timu moja inaitwa Twiga Inter. Yeye alikuwa kocha ambaye kocha ni wa under 14. Hapo sasa yeye ndo akatuona sisi tunacheza mpira makaratasi, ndo akaanzisha timu sasa ile under 14 ambao nyingine ambao kuna mablaza ambao waliotangulia walisha enda juu, sasa ndo tukaanzisha sisi tena under 14 pale, ndo pale tupoanza sasa safari ya mpira rasmi na huyo mwalimu anaitwa Hamis Kinonda. Ibada timu yake ya kwanza kuichezea ilikuwa ni Twiga Inter. Nimecheza Twiga Inter pale, kaja kuna timu moja ilikuwa ya kanisa ikaja ikabadilishwa, ambayo timu hiyo inaitwa New Talent. Timu yangu ya pili kuichezea, nikaja nikachezea timu nyingine inaitwa Fire City, zote za Tabata. Kati nimechezea Fire City, nimecheza. Sasa nikaenda kuna timu moja inaitwa Mtimu. Mtimu iko Tabata, na hiyo Mtimu nilienda kwa sababu timu ziliungana kati ya New Talent na Mtimu. Ndio tukawa tumeenda pale, tumeungana, nimecheza cheza Mtimu, nimecheza cheza Mtimu, nimecheza Mtimu. Baada ya kucheza Mtimu ikatokea fursa kwenda kwanza, kabla kwenda katika kituo cha JMK, kuna timu inaitwa Karume Kids ambao ni kama academy ambayo ilikopo Bukoba. Ilikopo Bukoba walituchukua pale, mimi nikakaa, nikaona maisha kule siwezi, nikarudi zangu mjini. Nikatoka hapo nikaenda katika kituo iko cha JMK Park ambacho kulikuwa kuna trial. Katika trial mimi nikafanikisha, nikapita. Alhamdulillah nilipita, nakumbuka mchezaji nilikuwa peke yangu. Nimecheza cheza pale, kuna siku alikuja Nsajigwa, alikuja na Kisiu, kuna watu walikuwa wanafanyisha trial, nakumbuka ile siku nilicheza kama winga. Nilicheza winga, nimecheza cheza. Akaniona, akaniambia dogo bwana unaweza, siku fulani siku fulani twende Yanga under 20. Na bahati nzuri kulikuwa kuna faza mwingine anaitwa Fred Tweve, pia naye akanikutanisha na mwalimu wa Yanga ambaye ni marehemu Anthony Chibasa. Pale wakanipokea vizuri, nikacheza cheza, ambapo kipindi hicho hapo kina Boxer, mimi nilikuwa ni mdogo kabisa. Hapo kina Boxer, kina Saidi Musa, walikuwa wengi. Au kina Laimu hao nilikopo naye. Badala ya hapo mkataba ukaisha, nikatoka. Nakumbuka nikaenda Makambako, kuna timu inaitwa NBG. Nimecheza cheza pale, nikaona miausho miausho, nikarudi zangu mjini. Kurudi mjini kuna faza moja ndo Baba Bina akawa anatuchukua tunaenda Abajalo. Abajalo pale nilikuwa nacheza cheza, nakumbuka mwalimu alikuwa Kibadeni. Nimecheza cheza, nikarudi tena Yanga B, nikakutana na Saidi Maulidi. Akaambiwa na Anthony Chibasa, bwana hivi na hivi walikuwepo katika timu hivi na hivi, nakumbuka yani nikarudi. Nikawa nacheza cheza, nimecheza cheza pale. Nimecheza ule mwaka ukaisha, ukaja 2020 au 21 nakumbuka.
2021 ya 2021 nilipata bahati ya kwenda, yani nilipata bahati kwanza ule msimu vizuri, kwa sababu hata mechi nakumbuka Yanga kipindi wanafungua nini ile Mwananchi Day. Hiyo siku yani baadhi ya mashabiki wakaniambia, mdogo wangu unajua sana mpira, pambana. Pambana, naamini kama utacheza vizuri unaweza ukapandishwa. Ya mimi nikawa nakumbuka misemo ya mashabiki wale wa Yanga. Kwa hivyo hivyo tukawa tunaenda Yanga B, nafanya mazoezi, nafanya mazoezi, nafanya mazoezi. Nakumbuka ticha yangu Saidi Maulidi alinipigia simu akaniambia bwana, alianza kunipigia Mbuna, akaja akanipigia Saidi Maulidi, akaniambia bwana, hapa bwana, kesho mwalimu Kaze anakuja, fanya ufanyavyo usikose, waambie na wenzio ambao wale wote mnategetega mazoezi. Unajua tulikuwa tunategetega mazoezi kutokana na ile timu ndio tulikuwa makontawa sasa. Kwa kutegetega mazoezi, tukasema fresh, tukaenda. Sasa hiyo siku mwalimu kapanga programu, akaja Kaze, nakumbuka alikuja na teacher Vadmil ambaye alikuwa ni mwalimu wa magolikipa. Sisi tukawa tunacheza kimiausho miausho tu, unajua ile kwamba mimi siku nimecheza namba 6 ambapo mimi nacheza winga ile timu, kacheza nini niliu, kacheza kama mechi 5 hivi nakumbuka za under 20. Ndo hiyo siku tukaenda Victown, nikaanza kufanya mazoezi na senior ambao wengine walienda katika timu za taifa. Kwa hiyo pale tukaongezewa madogo kama 5 hivi. Kumbuka tumefanya mazoezi, ikafika siku ya mechi hapo tulicheza na Afrika Lion nakumbuka, ambao wako ligi daraja ya kwanza na Yanga. Kuna baadhi ya watu pale mablaza nini nilikutana nao wengi. Akaniambia mdogo wangu pambana, unajua hivi na hivi. Nakumbuka hata Michael Sarpong aliniambia mdogo wangu una kitu, wewe pambana. Nikamwambia fresh fresh. Ikafika siku ya game, kufika siku ya game pale nikawa nipo bench. Benchi kacheza mechi kipindi cha kwanza, kipindi cha pili nakumbuka kama dakika ya 74 3 nikaambiwa nikapashe, nikaenda kule nikapasha, dakika 80 naingia. Na mshukuru Mungu ile siku ilikuwa vizuri. Nikawa nimeingia kucheza namba 8, namba 6 alikuwa Baza Mauya, Mabaza akawa ananiamini mipira yote akawa ananipa, namshukuru Mungu mpaka nikamaliza. Hivyo nikawa kuna baadhi ya mashabiki wakawa wananisema, wananiimba nini nini nini, nikakutana na engineer pale. Yaani mambo mengi. Yeah, baada ya hapo ndo nikapandishwa senior. Kupandishwa senior nikacheza cheza, nikacheza, msimu ukaisha. Sikufanikiwa kucheza hata mechi moja zaidi ya za kirafiki, lakini nilikuwa naonesha kitu ambacho walikuwa wanakiamini walimu nini, lakini bahati unajua haikutokea fursa kucheza. Namshukuru Mwenyezi Mungu nikaja nikacheza tena mashindano ya under 20, tumecheza mpaka ameisha, tukafikia finali, tukaibuka mshindi wa pili, ambaye wa kwanza nilikuwa Mtibwa Sugar. Badala ya hapo kuna baadhi ya vilabu vikawa vinanipigia pigia simu, vinanipigia simu. Sasa kuna mzee wangu mmoja akanichukua akaniunganisha na Biashara United Mara, nikacheza Biashara, msimu ukaisha, nikaenda Polisi Tanzania, nimecheza nusu msimu, nikatoka hapo nikaingia Kitayosa ambayo sasa hivi ni Tabora United, tukafanikisha kuipandisha timu. Msimu ndo niko hapa Pamba. Siku yani ambao siwezi kuisahau katika maisha yangu ya mpira ni siku ambayo napandishwa timu kubwa. Afu ni siku ambayo ile ambayo nacheza mechi, nakumbuka usiku wake meneja alinifuata akaniambia wewe Chibada moja kwa moja timu kubwa. Sasa nilikuwa yani nilipatwa na mzuka fulani baada ya kuona mashabiki wa Yanga baadhi wakawa wananiimba jina langu ambao sikutegemea katika maisha yangu ya mpira. Yani hilo tukio sitokuja kulisahau. Mimi Chibada tukiwa uwanjani sipendi kumuona mchezaji mwenzangu akiwa hataki kuambiwa. Hataki kuambiwa kwa sababu timu lazima wote mwambiane ili muweze kufanikisha jambo. Mechi ambayo ilikuwa tough ambayo siwezi kuisahau ni mechi ya juzi na Fountain Gate. Ile mechi wale Fountain yani waliipania sana Kukawa na mwingiano katika mili, matusi nini. Ya, ilikuwa ndio mechi ambayo kidogo ilikuwa kusho. Da! Mimi bwana nakumbuka Yanga Mapinduzi. Yanga Mapinduzi ambao tunacheza na Simba, afu ni wapinzani wa yani wakubwa, ni wapinzani hapa Tanzania ambao haielezeki yani kusema hivyo, kwa sababu ile mechi alhamdulillah ni mabosi yani walijitokeza, aliweka hela yani ukasema da, yani hela tuikose. Nashukuru yani Baza Saido, japokuwa tulishinda kwa penalti, lakini ile mechi mimi ndo ilinivutia sana kwa sababu mechi ilikuwa na yani ya kisasi, unaiona kabisa. Yeah. Saido nakumbuka alikuwa majeruhi, afu kule sisi tulienda wachache. Sasa mechi kama zile madogo kuaminiwa na kwa kidogo ni kazi. Nakumbuka blaza akapigiwa simu akaja. Yaani kwamba alifanya vitu ambavyo mimi binafsi vilinivutia baada yani anafanya vitu afu katoka kuumia. Nilienjoy afu akaja kupiga penalti ya mwisho ya ushindi ambayo ilisababisha sisi tukapata kombe. Matokeo ambayo mimi aliniumiza katika mechi ambayo ni na Mbeya City ambayo juzi tulicheza kule Mbeya. Ile mechi tulikuwa tuna uwezo wa kuamua. Sasa kuna mistake ambazo tulifanya tukatoka tukafungwa goli la pili. Iliniumiza sana ile siku yani. Roho yangu ilikuwa inauma. Japokuwa kuna mechi nyingi ndio umefungwa, lakini kuna mechi ambayo unafungwa unaona kabisa roho yako inauma. Ya, ndio hiyo. Michuano ya NBC Championship msimu huu ni mgumu kwa sababu kila timu zimesajili. Yaani unaweza kutegemea kwamba naweza kacheza sio na Copco, unakuta kuna watu ambao wameshacheza mpira wako wanne watano. Ukienda timu hii, yani kwamba ligi imekuwa na mvuto afu imekuwa ngumu. Hata vile ikiwa inaonyeshwa kama hivi live kupitia TV3 Star Times, yani kwamba imezidi kuwa ngumu kwa sababu watu wanaona. Sasa hivi ligi inaonekana kama hivi alhamdulillah. Watu wanaona, ndio maana ligi imekuwa ngumu. Afu kidogo sasa hivi timu zimebadilika. Timu zimebadilika, timu zinalipa lipa, kwa hiyo lazima ligi iwe ngumu na itakuwa ngumu sana. Chibada asingekuwa mcheza mpira, angekuwa fundi masofa. Kutokana mimi na mjomba wangu anaitwa mjomba Rashidi na mjomba Ibra, ni watu walikuwa wananifundisha jinsi ya kutengeneza masofa. Si unajua yani sisi watu ambao tumeishi Uswahilini ni kuja kutusua ni kupata kazi inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ningejishikiza tu hapo kwenye masofa. Ushauri kwa wazazi ambao hawataki watoto wao wacheze mpira, wanakosea kwa sababu mpira ni sehemu ya maisha ambao mchezaji ambao anapenda kuishi. Sasa mtu kama anapenda mpira afu mzazi akiwa anamkataza na anamkatisha tamaa, kwa anatakiwa amwache, angalie kipaji cha mwanae, amsapoti ili mradi aweze kufika mbali. Mimi Omari Chibada, mchezaji wa Pamba Jiji. Usiache kuangalia NBC Championship Ligi ndani ya TV3 kwenye kisimbuzi cha Star Times.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.